Yesu, Yehova Mwokozi, ni nani tena anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa kama si wewe peke yako? Wewe uliyeyatoa maisha yako ukawambwa msalabani kwa ajili ya kila mwenye uhai. Tutakuabudu wewe peke yako milele. Hatuhitaji Mungu mwingine. Wewe ni toshelezo la mioyo yetu. Wewe ni Mungu ukutanaye na mahitaji ya kila mwenye kiu. Wewe ni Mungu unayebeba dhiki zetu na shida zetu, maana ulizibeba mpaka msalabani. Wewe uliyeaibika kwa ajili ya aibu yetu, e Bwana, ili kutuheshimisha tupate heshima. Sante Bwana Yesu, sante Mwokozi. Na leo umeona vema uwepo katikati yetu ili upate ibada ya mioyo yetu. Tutakuabudu peke yako, tutakuabudu peke yako. Nyosha mikono yako juu. Praise and worship, kazi nzuri. Mungu awabariki. Teremkeni, teremkeni chini. Nyosha mikono yako juu. Fungua moyo wako kwa ajili ya ibada ambayo iko mbele yako. Nasikia neno la Mungu likipiga kelele ndani yangu. Njoni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sijui yuko mtu anataka kupumzika leo. Amekuwa na mzigo moyoni mwake muda mrefu, na huo mzigo umemlemea, amekosa furaha, amekosa amani. Njoni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wako ni mzigo wa Bwana. Huwezi kubeba peke yako ukashinda. Fungua moyo wako, mwachie Bwana, mwambie Bwana Yesu, leo nakubebesha huu mzigo. Riko shaika raba sekei. Mungu ananiambia kuna muujiza leo kwa ajili yako. Rake sekei rabo shekei. Pokea, pokea, pokea. Kuna nguvu imeshuka kwa ajili yako. Iko nguvu imeteremka kwa ajili yako. Ugeni wa leo ni wa kwako. Ugeni wa leo toka mbinguni ni kwa ajili yako. Rabo sheke saka, pokea. Iachie nafsi yako inamtamani Mungu. Iachie nafsi yako inamtaka Mungu. Iachie, usifunge mlango. Bwana wa majeshi anataka kupita. Bwana wa utukufu anataka kupita kwenye nafsi yako. Fungua moyo wako, usiweke jiwe kwenye moyo wako. Pokea. Come on, come on, come on. Kanda raba sekesh. We are kando roko saka. Yanda raba shekei. Bwana anatembea kwetu kwa sababu ameona uhitaji, ameona mzigo uliobeba siku nyingi, ameona mzigo uliobeba siku nyingi. Ulikuwa unafikiri kuna mwanadamu atakusaidia, yuko mmoja peke yake awezaye kukusaidia, Yesu Kristo aliyekusaidia pale mlimani Golgotha. Pokea. Jesus. Fungua moyo wako. Kuna mtu Roho wa Mungu anamtaka. Kuna mtu Roho wa Mungu anamtaka. Tena amebeba uchungu moyoni mwake. Achia huo uchungu, kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yako. Mungu atasimama kuwa mtetezi, atakutetea kwenye hilo ambalo unapata uchungu. Mungu atasimama, atakutetea. Fungua moyo wako. Pokea kwa jina la Yesu. Uchungu ondoka, uchungu ondoka, uchungu ondoka. Bwana wa majeshi Yesu Kristo akupige mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto. Nafsi hiyo imeumbwa kwa ajili ya Bwana. Nafsi imeumbwa kwa ajili ya Mungu, wala sio kwa ajili yako. Toka kwenye nafsi yake. Wewe usiwe mzigo tena leo. Toka.
Jesus. My Lord, my Lord. Chasa karabaseke. Leo umeinamisha uso wako mbele ya maadui zako. Kesho utainua uso wako mbele za maadui zako, wao watainama. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo umeaibika, kesho utaheshimiwa, maana yupo atakayekupa heshima. Toka adui, toka. Bwana atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Bwana anakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Ninasema na wewe mtesi wa hiyo nafsi, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu pandeni hapa. Panda juu. Yesu astahili. Hebu usikae, simama kwa miguu yako. Fungua mlango wa moyo wako. Mungu kaniambia kuna jambo nataka kufanya asubuhi ya leo. Kuna watu amewachagua kuwatembelea asubuhi ya leo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Usisujudu mwili, sujudu rohoni. Rakasekerabos. Rikandarabakokosh. Mungu anataka kukupa wepesi mahali ulipokuwa na uzito. Umeuzunguka mlima huo, sasa yatosha. Bwana anataka usonge mbele, safari iendelee. Huo mlima utakuwa tambalale, huo mlima hautauona.
Yes.
Bwana atakutangulia, atakufikisha kwenye kusudi alilokusudia juu ya maisha yako.
Yes. Yes, Lord.
Jesus. Mfurahie Mungu kwa sababu yuko hapa. Mfurahie Mungu kwa sababu yuko mahali hapa. Mfurahie Mungu, fungua moyo wako. Furahie Mungu, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Sifurahishi mkutano, nasema kweli ya Mungu, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Na uona mkono wake una nguvu. Mkono wake ni mzito, uko hapa. Rekesekerobo.
Yes.
Mungu aliniambia usiku wa leo, aliniambia wingu langu litashuka asubuhi, na wale watakaojiunganisha nitakwenda kubadilisha maisha yao. Wataona vitu ambavyo hawajawahi kuviona. Come on, pokea.
Yes.
Usimzuie, mweke chini. Come on, pokea. Karabakaseke. Ukiona unalemewa njoo huku mbele, maana wingu la leo sio la kawaida. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Reke seke rebe. Wiya kondo robo koko. Rakaseke, pokea. Wiya koko sheke. Hakuna pepo atakaye kuzuia, wala mzimu wala jini. Pokea. Nyosha mikono yako juu.
Yesu
Pokea. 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 Wacha hapo chini. Wacha chini hapo, msimzuie. Wacha chini, msimzuie.
Pokea.
Bwana Yesu,
Pokea.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainuka, twainua mikono. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Oh, ah, ah, Yesu astahili heshima. Ah, ah, Yesu astahili heshima na utukufu.
Hebu nyosha mikono yako, simama kimya mbele za Mungu. Simama kimya mbele za Mungu. Nyamaza kimya mbele za Mungu. Mungu anayetisha, yeye ambaye ni moto ulao, atawatafuna maadui zako, atawapepeta, hawatasimama tena kuwa kikwazo mbele yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana anawang'oa waliojificha nafsini mwako. Bwana anawang'oa waliojificha kwenye mifupa yako. Bwana anawang'oa waliojificha kwenye moyo wako. Bwana anawang'oa waliojificha kwenye tumbo lako. Pokea kwa jina la Yesu. Kimbia adui. Mwache, mwache. Asante Yesu. Sema, ee Yesu, moyo wangu unatamani kukutana na wewe, na ijulikane kwamba nimekuja nyumbani mwako, ninakuhitaji wewe. Natamani kuone ukisema nami kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Wewe binti, hebu simama hapa kwa jina la Yesu Kristo. Msogeze hapa. Nyosha mikono yako juu niangalie mimi. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Bwana akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Asante kwa wema wako. Msogeze hapa huyo hapa. Jesus. Pokea jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikufunike. Asiwepo kusimama mbele yako. Pokea. Jesus. Yes, Lord. Asante Yesu. Amen. Amen. Nyinyi mlio hapo chini, inukeni mkasikilize neno la Mungu sasa. Inuka kwa miguu yako. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua daftari lako na Biblia yako. Tunaendelea na somo letu, kumponda kichwa Adui, kumponda kichwa adui. Jumapili nilikuwa ninazungumza juu ya kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12. Ule mstari wa 12 naomba nianze na ule. Anasema naanza na mstari ule wa 10, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuzipinga hila za shetani. Lakini mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na tunapozungumza siri ya kumponda kichwa adui yetu, maana yake si katika mwili. Maana anasema vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Kumbuka ndani ya somo hili niliwahi kusema Jumapili moja kwamba vita itakayokushinda wewe, adui atakayekushinda wewe ndiye atakayekuwa adui wa kwanza wa uzao wako. Kama adui umaskini akikushinda, kumbuka watoto wako hatua ya kwanza ya maisha yao wataanza na umaskini. Maskini huzaa maskini. Baada ya kuzaliwa huyu mtoto umaskini ataanza na hatua ya umaskini, kwa sababu umaskini ulimshinda baba yake na mama yake. Analazimika apate akili nyingine na juhudi nyingine na apambane kwenye kubadilisha mfumo wa maisha ya kifamilia, kitu ambacho ni vita ngumu sana, kwa sababu mwanadamu huanza kuishi maisha ya kwanza katika mfumo wa uzao, mfumo wa familia aliyozaliwa. Sasa ili kubadilisha mfumo wa familia, wa maisha ya familia, lazima ujue utapambana na vita ngumu sana, kwa sababu kama huo mfumo uliwashinda wazazi wako, lazima utegemee kwamba kutakuwa na upinzani mkali, kwa sababu wale maadui wanaosimamia mfumo hawawezi kukuacha kirahisi. Kama mfumo wa familia ni umaskini, ujue umezaliwa katika huo mfumo na utaanza kuishi kwenye mazingira hayo, na huu mfumo utapambana nao siku utakaposema nataka kubadilisha mfumo na historia ya familia yetu. Ujue utakutana na mizimu, utakutana na mashetani, utakutana na jeshi kubwa la watu wa nyumbani kwako. Ndio hapo unaweza kushangaa kila mgonjwa atataka kuletwa kwako, kila mwenye shida atakuja kwako, school fees za watoto wa ukoo wote zitakutaka wewe, kila jambo lolote litakuja kwako, misiba yote itakulemea wewe, ndio ufinance. Kwa hiyo utakuwa na jeshi kubwa la maadui unaopambana nao. Vita sio ndogo. Sasa sikiliza nikwambie, kwa nini nasema maneno haya? Ndio sasa nakufundisha kwamba kama kuna mfumo unaokukera leo wa maisha, lazima upambane nao, ubadilishe mfumo ili watoto wako waje kuishi kwenye mfumo uliobadilishwa. Kinyume cha hapo wataanza na huo. Na sasa ili kuja kubadilisha wao itawachukua miaka, wengine wataanza kuona raha kwenye uzee. Maana vita haiwezi kuwa ndogo. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Anasema kuna falme, kuna mamlaka juu ya wakuu wa giza. Maana yake kuna wakuu wa giza, halafu kuna majeshi ya pepo wabaya. Na nilisema hawa wote shetani amewatengeneza kwa ajili tu ya kufanya kazi yake iwe rahisi, ya kueneza vita yake juu ya mwanadamu kila kona na kila sekta. Kwa wale wenye nguvu Ya kumiliki na kutawala watakutana na falme. Wale watu wakati watakutana na wenye mamlaka. Wale wengine ambao ni dhaifu watakutana na wakuu. Wale wengine watakutana na majeshi ya pepo wabaya. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 17. Nataka tuisome pale. Anasema hivi 12, Ufunuo 12 mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, lakini ni wale wazishikao amri za Mungu. Afanye vita. Sikiliza, mtu wa kufanya vita na shetani ni wewe uliookoka, sio ndugu zako ambao hawajaokoka. Na ni wewe ndiye unaweza kubadilisha mfumo wa maisha ya familia yenu, hata kwa watu wengine. Wewe ndio unaweza kusimama ukawaombea. Wewe ndio unaweza kusimama ukawa nuru, lakini unaweza kusimama ukawa dira, ukawa kielelezo ambacho kitawafanya wengine watamani kuishi kama wewe. Lakini si kazi rahisi, kwa sababu tayari tunaokoka tukiwa kwenye mfumo wa falme ambao ni mamiungu, tuna na wenye mamlaka, unaona, na wakuu wa giza ambazo kuna uchawi na waganga, alafu kuna majeshi ya pepo wabaya, wale ambao wao wanafuatilia kila unachofanya. Niliwafundisha siku moja kuzimu na kule kwa mashetani wanasema tunakujua, tunajua hatua zako kwenye Ayubu. Niliwafundisha siku moja, shida mnasahau. Sema kuzimu wanasema tunakujua na tunajua kila unachokifanya. Unakumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachofanya wanajua. Kumponda kwetu kichwa huyu sio kumponda kwa nyundo ya kibinadamu ambayo unaweza kuponda. Biblia inasema pale chini sehemu B ya ule mstari, anasema hivi, hao anapigana na wale wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda, wale ambao wana ushuhuda wa Yesu. Anasema naye akasimama juu ya mchanga wa bahari akajieneza. Kuna watu walikuwa wananiuliza kwa nini pepo mchafu akimtoka mtu anapita mahali pasipokuwa na maji. Kwenye maji ndio kwao, kwa hiyo huwezi kumrudisha akae kule, hapendi, anataka akae kwa watu. Anasema akajieneza juu ya mchanga wa bahari. Ukisoma Isaya sura 27 pale kumpiga Lewiathani, anasema joka yule azongazongai, joka wa baharini. Haleluya. Kwa hiyo kumpiga kichwa kwetu si kwa namna ya nyundo ya kibinadamu. Na pia anasema neno la Mungu ni nyundo, alafu unashika unaanza kumbomoa mtu. Jina la Yesu shindwe. Sasa unampiga na Biblia, hii ni nyundo. Wewe mjinga kabisa. Hii nyundo huwa inafanya kazi kwa namna ya rohoni, inaingia moyoni mwa mtu, alafu kisha ingia moyoni mwa mtu, anaamini hii nyundo, alafu anaanza kumponda adui kwa kutumia nguvu za rohoni ambazo zinatengenezwa na neno la Mungu kwenye imani. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akajieneza, akasimama juu ya mchanga wa bahari, akajieneza, maanake kila mahali. Kwa hiyo hawa majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza na wenye mamlaka na falme, kazi yao ni mpango mkakati wa adui ili kugusa kila eneo juu ya hali ya kila mtu, vijijini, mashambani. Jumapili nilisema juu ya nguo, hata wakati mwingine yuko madukani kwenye nguo unazozinunua, yani kila mahali yupo, kwa sababu yeye shetani sio Mungu, hawezi kuwa mahali pote kwa wakati mmoja. Yeye mwenyewe anakuwa mahali pote kwa kutumia wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawezi kuwa Ubungo alafu akawa Kiruvi. Akiwa Ubungo anakuwa tu Ubungo. Na ndio maana watu wengine labda kwa sababu nafundisha kila siku na nataka kutrain watu, nataka majiant wa kiroho, niseme hivi, kuna watu watoto ni watoto, anaweza kuombea pepo linamwambia mimi ni Lucifer, Niko humu ndani ya huyu mtu, mimi ni Lucifer. Sasa, leo tumekutana na Lucifer. Sio kweli, usiwe mtoto, ni uongo. Mwambie shetani, wewe ni muongo. Lucifer hawezi kukaa ndani ya mtu. Akisimama hapa mtu mmoja, Lucifer akaja kukaa hapa akamuingia huyo mtu, mapepo yote ya baharini, ya wapi ya wapi yatataka yaje kwa huyu, kwa sababu mashetani yote lazima yaje yaripoti kwa Lucifer. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuishi. Wanakudanganyaga tu. Kwa jina la Yesu, kaza mwendo, funga na kuomba. Tumekutana na Lucifer kabisa. Yule kwa mtu yule kuna Lucifer mwenyewe kabisa. Hakuna kitu kama hicho. Na sisi tusikubali kuwa watoto. Situwe watu wazima kwa mambo ya rohoni, kwa sababu kushinda ni lazima, na ni lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa neno lake, ametupa akili, ametupa ufahamu, ametupa kuona, tuna macho. Kushinda ni lazima. Sikiliza, weka moyoni, fanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, leo nataka nizungumze jinsi ambavyo Ibilisi amejieneza mpaka kwenye vyakula. Nakumbuka chakula kina nguvu. Chakula kina nguvu. Sema ukiwa mlafi, weka kisu kooni, kwa sababu kuna chakula kingine cha hila, ukila yatakutoka maneno yote ambayo hukutegemea yatatoka. Kwa sababu chakula kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamuulize Esther, anataka kukomboa ndugu zake kwa Ahasuero. Anakwenda kwa Ahasuero, hasemi Ahasuero, watu wangu wanataka kuuawa na Hamani. Anasema sikiliza mfalme, kula kwanza chakula nilizonuiza damu ya Yesu. Wakati ulikuwa damu za kondoo. Jina la sijira Mungu Yehova, atakapokula huyu mfalme, akili yake na moyo wake awe mateka, kila nitakachosema akubali. Sema kula mfalme, kula. Sasa unasemaje? Hujala vizuri, njoo kesho tena kula. Yaani ulivyokula ninaona hujakamatwa vizuri, njoo kesho kula tena. Chakula kina nguvu. Chakula shetani anaweza kukitumia kuwa kichwa cha mashambulizi kwenye maisha yako. Unaweza kuwa unapata shida fulani kwenye maisha yako, kumbe ulikula tu chakula, ulipewa tu chakula. Kule kijijini ulipozaliwa ukiwa mdogo, wakakutengenezea kauji kamila, wakatengeneza kasupu kamila, wakamnywesha mama yako, ukanyonya maziwa ambayo ndani yake kuna miungu. Na leo kuna shida fulani imekushikilia, unatubu dhambi zote, lakini shida iko pale, hujapiga kichwa. Inawezekana kichwa ni ile supu. Sisi hatumpigi kwa nyundo kama ninazosema zile nyundo za Ni ufahamu katika ulimwengu wa roho. Alafu tunalenga mahali ambapo panamsaidia kushikilia maisha yetu. Tunashughulika na vitu ambavyo vinampa nguvu watu. Sijasahau, sijakufundisha silaha tatu zilizoko kichwani ambazo nasema nitakufundisha. Baraka anasema hujafundishaga, lakini zile nitakuja kufundisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba nimesahau, nakumbuka. Lakini Mungu anafuata ramani ya Roho Mtakatifu. Naifuatilia hiyo sana. Ukienda kinyume na hiyo huwezi kuona matokeo kwa watu. Nyinyi ni kondoo wangu. Kwa na mimi nina mchungaji mkuu. Majani ninayokupa ni yale niliyopewa. Kwa tafuna umeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Haleluya. Kwa hiyo unaona chakula, mashetani wanaweza kujieneza wakaenda paka sokoni, wakimtafuta mtu mmoja tu ambaye inawezekana ni mjanja, hawamshiki kwenye yale maeneo ambayo wanatega, hawampati. Wanachofanya wanakwenda hata sokoni. Kwenye chakula kuna nguvu, na chakula unaweza kuwa mlango wa kupitisha mashetani yakashikilia eneo fulani la maisha yako.
Ndio maana unaponunua chakula kilichotengenezwa na mtu usiyemjua, usianze. Wengine anakuta mtu anauza karanga kwenye vikopo, alafu anachukua, hebu onja, anakuja, hey, leta ya 500, umeshalogwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya chakula. Kwani kuna nini katika chakula? Chakula ni moja ya vitu vinavyoweza kutumiwa na pepo kushambulia maisha ya mtu. Hebu tuangalie Wafalme ya Kwanza sura ya 13. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, kumbuka hii habari inazungumza juu ya nabii mmoja ambaye alikwenda katika familia katika Israel, katika Yuda, akaenda kutoa unabii kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea kufanyika ambayo hayakuwa sawa. Sasa Mungu alimwambia, ukienda kule usile wala usinywe maji kule unakokwenda, na usipite njia ambayo uliendea, pita njia nyingine na usile chakula. Sasa amekwenda kule, amemaliza unabii. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu, yani nitakubariki. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujapo nipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Anasema, akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu wa Mungu akasema, siwezi kula chakula. Sasa unajua Biblia inasema pale kwenye ile ibada walikuwepo watoto wa nabii mmoja mzee aliyeanguka kwenye unabii, ambaye ameachishwa na unabii, Roho wa Mungu hasemi naye. Maana alianza kuwa muongo. Watu waongo Roho Mtakatifu hawezi kusema na wewe. Waongo, waongo. Kuna watu waongo hapo. Akikwambia habari utafikiri ndio yenyewe. Tunga kabisa vizuri. Unaweza kuamini hata ukampa hata chochote. Uongo tu. Sasa hivi nimepigiwa simu, nimefiwa, naomba nina shangazi. Kesho unamkuta shangazi nyumbani. Sasa wewe shangazi mbona amekutembelea? Ah, sio huyu, alikuwa mwingine. Kumbe na shangazi kama. Eti shangazi nyinyi mlikuwa wangapi? Ah, ndo mimi tu shangazi yao. Wala hamna mwingine. Njia ya muongo ni fupi. Sikiliza, mfalme akamwambia Waliporudi wale vijana wakamwambia baba yao huyo nabii mzee kwamba tulipokuwa kule kwenye ibada kuna mambo yametokea bwana. Amekuja nabii katoa unabii kwamba katika madhabahu hii mifupa ya watu itateketezwa, alafu madhabahu ikapasuka vipande, majivu yakamwagika. Na mfalme alisema mkamateni huyo mtu. Alivyosema mkamateni, ule mkono ukakauka. Yule mtu wa Mungu akaomba, mkono wa mfalme ukarudi. Sasa akasema eti hawezi kula chakula huku kwetu, wala kunywa maji, wala njia ambayo amepitia ameijia hatarudi na hiyo. Akasema yuko wapi? Akamfuatilia yule mzee, akamfuatilia, akakutana naye, naye akamwambia karibu nyumbani kwangu ule chakula. Naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia mimi nami ni nabii kama wewe. Malaika akaniambia, yani kanitokea akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula anywe maji, lakini alisema uongo. Sasa huyo ni nabii. Na wewe umetapeliwa na manabii, umetabiriwa miaka na miaka, hata unabii haujatimia. Uongo tu. Navyokuona wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Haleluya. Lakini unapaswa ufikiri sadaka ya kumtolea Mungu. Haleluya. Wajinga ndio waliwao. Basi yule mtu akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, neno sasa la kweli. Unajua kama hakuna mtu mwingine anayeweza kutumika, Mungu anaweza kutumia hata punda. Si unajua eh? Neno la kweli sasa likamjia, akamlilia yule mtu wa Mungu. Yeye mwenyewe kamdanganya, alafu analia eti.
aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana wala hukuishika amri aliyokuamuru Bwana Mungu wako. Anasema bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Maanake roho ya mauti imefanya nini? Imeshaingia tayari. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda, haya nenda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani. Huyu simba alikuwa ni pepo. Mshtaki wenu ni kama simba, huzunguka zunguka, tena akiunguruma, akitafuta mtu apate kummeza. Lakini hii ilimuingia wapi? Na ukifuatilia hii habari, huyu mtu alikwenda kauawa, alafu alipouawa simba akakaa kwenye ile njia ya kwenda kwao Yuda. Kwa hiyo hakukuwa na namna, hamli, lakini kakaa huku njiani. Kwa hiyo watu wa mji walipokuja wakamwambia yule mtu, kwa yule nabii muongo kwamba yule maiti, kuna maiti pale njiani. Ah, ndio yule mtu wa Mungu, kutii sauti ya Bwana. Oh, Bwana amempambanisha na simba, tandikieni punda nimfuate. Kwenda akachukua maiti akairudisha mjini, akazikwa. Hakurudishwa maiti kule kwao Yuda. Nini? Roho ile ilipata nafasi wapi? Ile roho ilipata nafasi kwenye chakula alichopewa na yule nabii mwongo, nabii wa uongo. Kuna watu wamepata shida kwa sababu wamekwenda kushiriki kwenye madhabahu, kwenye meza za Bwana ambazo madhabahu zile si za Mungu wa kweli, ndani yake kuna roho isiyokuwa ya kweli. Wamepata shida na vitu vyao kuharibika kupitia vile vyakula, kwa sababu ibada ya kweli ya meza ya Bwana ina udhihirisho wa nguvu za Mungu, sio kidesturi desturi tu kinamna namna tu. Hapana. Sikiliza, hebu ngoja niache huko. Kwa nirudi hapa. Nataka tuangalie kitabu cha Yohana, uone kitu hapa. Yohana sura ya 13. Jesus. Yohana sura ya 13. Wale wanaoandika mstari wa 26 mpaka 27, halafu tutaruka tutasoma mstari mmoja tu wa 30. 26, 27, mistari ile miwili, halafu tutaangalia mstari wa 30. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge. Walikuwa wanakula pale na kumpa. Akatoelea tonge, yani akachukua mkate alafu akaweka na mboga, akatoelea. Kutoelea yani kuchanganya ugali na mboga vinakuwa pamoja ili iwe tonge, liwe nono, liwe tamu. Chukua ugali na mlenda unaweka pamoja, alafu unateleza. Sema nimemtoelea. Neno kutoelea linabeba neno kitoweo. Kitoweo ni mboga. Hiyo nayo ni shule. Kuna wengine hawajui Kiswahili, unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simon Iskarioti. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Umesikia? Baada ya hilo tonge nini kiliendelea? Shetani alimuingia. Sasa wakati mwingine nikisoma haya maandiko nasema, Mungu nisaidie. Mimi matonge mangapi nimeyala, yote ni salama? Huyu limoja tu, mapepo wakachupa, wakaingia, wakaogelea ndani yake. Au ile hamu ya kumsaliti Yesu badala ya kumpenda na kumwabudu kama Mwokozi ikaondoka, ikawa yani anasikia hamu tu angemsaliti, angemfanyia tu biashara, angemuuza tu apate fedha.
Unaweza kula chakula, badala ya kula chakula ukasikia roho ya uzinzi imeingia. Sikiliza, anasema hivi: na baada ya hilo tonge shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Mstari wa 30 ule, basi huyo akiisha kulipokea lile tonge, yani alivyomeza, akatoka mara hiyo hiyo, yani hakuvumilia kukaa nako, kulikuwa ni usiku, hakujali. Tonge limeingia, pepo kishaingia, hakubali. Unaweza ukawa unapenda hoteli fulani kwenda hiyo, wewe unasema wanapigaga chakula kizuri, kumbe kuna tonge ulikula likakuingizia pepo, na ukisha kula kuna vitu vinabadilika, akili yako na kuwaza kwako na kutenda kwako kunabadilika. Au badala ya kufanikiwa kwenye mambo yako unashangaa kuna vitu vyako vinakwenda vibaya, lakini kula unakula hoteli nzuri unaipenda, ila maisha yanaharibika, kuna vitu vinaharibika. Chakula kile inakuwa mlango wa pepo la uharibifu kwenye shughuli zako, kwenye maisha yako. Kuwa makini. Ndio maana tunasema huwa haturuhusu mtu kula bila kuomba. Takasa chakula unachokula, nenea na wewe, kwa sababu roho chafu huingia kwenye chakula kupitia maneno. Na wewe nenea chakula, omba maombi yanayoeleweka kwenye chakula ambacho huna uhakika nacho. Usipige msalaba kwenye ubwabwa. Sasa vipi? Tumeomba, umefanyaje? Haleluya. Muone sasa huyu jamaa anasema ilikuwa ni usiku, usiku kweli, lakini kisha kula tonge alimruhusu kukaa pale, wala haliruhusu kwamba vumilia basi kesho kukicha tutaenda. Hakuna tonge. Sasa unajua anaposema falume wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, ni namna alivyopanga jeshi lake Ibilisi ambalo linaweza kumsaidia kuenea kwenye maeneo mengi, kwenye vyakula, kwenye nguo, kwenye vitu vingine. Nitakuendelea kufundisha taratibu. Sasa unajua unapopigana vita, umetubu madhambi yote hayapo, yamekwisha. Umehangaika na kila namna, umetafuta namna, hakuna kitu. Rudi, anza kufikiri hata eneo hilo, yamkini kuna chakula kilichoingia ndani mwangu ambacho kiliniunganisha na hali hii ninayopitia. Halo. Ndani ya chakula kuna nguvu ya agano. Unaweza ukajiuliza, kwani kuna nini? Kwenye chakula kuna nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya chakula kuna nguvu ya agano. Hakuna agano lolote ambalo linaweza likafanywa alafu kusiwe na chakula. Kumbuka hata Yesu wakati anakwenda kupambana na mauti ya msalaba, alikula Pasaka, alikuwa na mkate, alikuwa na divai. Alipokuwa anafanya agano alianza kumega mkate. Akasema huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Lakini akachukua ile divai akasema hii ni damu yangu inayotolewa ili kuwa agano na nyinyi. Lakini ulikuwepo mkate pale. Sikiliza, kitabu cha Mwanzo sura 31 inazungumza habari za Yakobo na Labani. Sikiliza kilichofanyika, mstari wa 43 mpaka 47. Kama unaandika, halafu tutaruka mstari wa 53 55. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu, na wana ni wanangu, na wanyama ni wangu, na yeyote uyaonayo ni yangu, maana umeyapata kwangu. Nami nawezaje kuwatendea nini? Naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea, yani waliowazaa? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Sikiliza vizuri hapa, tufanye agano. Unaondoka na watoto wangu na wajukuu zangu, tufanye agano.
Okay. Yakobo akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Wakatoa mawe wakafanya chungu, yani mkusanyiko, lundo la mawe. Nao wakala huko. Wakafanyaje? Umeona kitu hicho? Wakala huko. Wakala huko. Wanafanya agano. Wameweka yale mawe ni kama shahidi. Lakini agano linafanywa kwa njia ya nini? Ya chakula. Lile jiwe ni shahidi. Hebu tuendelee. Labani akaliita Yegasahaduta, lakini Yakobo aliita Gerati. Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Nahori, Mungu wa baba yao, ahukumu kati yetu. Yakobo akaapa kwa hofu ya Isaka baba yake. Yakobo akachinja sadaka katika mlima, akawaita ndugu zake wale waje wale chakula. Nao wakala chakula, wakakaa usiku kucha mlimani wanakula. Labani akaondoka asubuhi na mapema, akawabusu wanawe na binti zake, akawabariki. Kisha Labani akaenda zake, akarudi kwao. Agano limefanyika, chakula. Kwa hiyo unapokula chakula chochote ujue unafanya agano. Sasa unajua inategemea unakula chakula kwenye mazingira gani. Kama ni mazingira ya kinguvu za giza hayaeleweki. Kama unakula kwa mtu ambaye yeye imani yake ni nguvu za giza, ujue unafanya agano na nguvu za giza anazoziamini yule mtu. Kwa lazima uhakikishe unaufunga mlango wa hilo agano usifanye kazi kwako. Kibaki chakula kama chakula. Maana unaweza kwenda kwa wakakuwekea chakula, wewe unasema Baba, Bwana Yesu asante kwa chakula. Anasema ah, ngoja tuombe. Alafu anakuambia wao wanatamka kitu kingine. Akishatamka zile nguvu zake zinaingia. Sasa unajua kwa nini shetani anatumia chakula kama agano? Kuna vitu kama hivyo tunaweza tukajiuliza, kwa sababu unapoongea na watu wenye ufahamu kuna maswali yanaendelea. Shetani ni kiumbe ambaye anapenda kuabudiwa kama Mungu. Kwa hiyo chakula kinaweza kutumika kuwa agano kati ya mtu na mtu ili kutawala maisha ya mtu, ili aweze kumonitor, kumcontrol, kuendesha maisha ya yule mtu, kushika vitu vyake, kushika hali yake, kushika hata ndoa, hata nini, hata biashara. Anatumia hiyo ili ifike mahali fulani yule mtu mpaka afike mahali aanze kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie ile mistari mingine. Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Kwa nini nasema hivi? Kwa hiyo anaweza kufanya agano kwa kupitia hii chakula, kwa sababu yeye angependa aabudu. Na hakuna Mungu yeyote ambaye anaweza akamtumika na mtu ambaye hajafanya agano naye. Kwa hiyo hapa chakula lazima kihusishwe. Lazima kihusishwe. Kutoka sura ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 11, tuende haraka kidogo, muda wangu naanza kuniacha. Kisha akakitwaa kitabu Musa huyo cha agano, akakisoma masikioni mwa watu. Hakuna Mungu anayeweza kufanya kazi na mtu bila kufanya agano naye. Ndio maana Mungu alibadilisha agano la kale, agano la kwanza, alafu baadaye akaona lile limekosa nguvu ya kumsaidia mwanadamu, akafanya agano la pili. Lakini pia tunapofanya ibada na kutoa sadaka tunafanya agano. Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo hakuna Mungu asiyekuwa Mungu wa maagano. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu, watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli.
Anasema wakamuona Mungu wa Israeli baada ya kufanya lile agano, wakamuona Mungu wa Israeli chini ya miguu, hawakuona mwili. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyiziwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Wakamuona hivyo, naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli. Nao wakamuona Mungu, wakala, wakafanya nini? Kwenye lile agano, wakala, wakanywa. Ndani ya chakula kuna nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria, ngoja nikwambie kitu. Israeli wanatoka Misri kwenye ile sura ya 12 kitabu cha Kutoka, na uzungumza tu sura ya 10 nasema kwamba walichinja mnyama mwana kondoo kila nyumba au nyumba mbili walijikusanya kama ni wachache ili wale wamalize. Lakini Biblia inasema hivi, walipokuwa wanakula ile nyama wanatekeleza na mifupa kwenye moto, lakini walikuwa na mikate isiyochachwa. Walifanyia agano la uhai. Ndani ya chakula kuna nguvu ya agano. Ndio maana mapepo wanaweza kupita kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nimalize na kitabu kimoja. Kitabu kimoja cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 18 na wa 19. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Hawa walikuwa wanamtumikia Baali mungu wa Yezebeli, lakini walikuwa wanafanya nini? Wanafanya ushirika wa chakula mezani kwa nani? Kwa Yezebeli, ili watumikie Baali. Na ndio maana ukisoma kwenye sura ya 19 Yezebeli anasema, miungu na wanifanyie hivi, kesho wakati kama huu roho yako nitaifanya kama moja ya roho wale manabii ulivyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaondoka pale, Elia anakimbia, anamkimbia Yezebeli, amechoka, amejilaza ili afe. Mungu anasema hapana, hauwezi kufa, lazima uendelee ukatimize lile kusudi langu ambalo lazima utembee tena na mimi kwenda kumaliza kazi niliyokutuma. Sema malaika akashuka na chakula akampa, akala, akanywa, akalala tena, akaletewa tena chakula tena, asema inuka ule, maana safari yako bado ni ndefu. Akala tena akanywa, alafu akatembea kwa nguvu ya chakula kile siku 40. Amefanya agano la huduma ambayo itaachilia nguvu ya huduma ndani ya mfalme na ndani ya Elisha kama nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, kumbuka, rudi pale kwenye bustani ya Eden. Unafikiri Adam na Hawa roho ya mauti iliwaingia kupitia kitu gani? Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3, turudi pale maana nataka nimalize. Tumshukuru Mungu hapa. Tumshukuru Mungu hapa. Naomba tusome mstari kuanzia ule wa kwanza nafikiri mpaka ule wa 8. Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Anazungumza juu ya kula. Kula. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Wanazungumza tu habari ya kula. Na watu wanapenda kula.
Yaani wanaweza kuwa sio waaminifu kwenye mambo mengi, lakini kwenye kula, hivi saa 6 imefika bado tuko. Lakini huwezi kusikia saa 6 imefika tukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sasa, tunaona muda kama muda wa kula huu. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Kumbe kule kwenye lile tunda ndiko kulikuwa na roho ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Uongo umeanza pale sasa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa, kwanza kabisa kabisa kabisa, kwanza kabisa, sifa ya kwanza, ule mti wafaa. Hebu tamka, wafaa kwa chakula. Hiyo ya kwanza ikamsisimua. Anasema hivi, wapendeza kwa macho. Anasema yule anajua kukaanga chapati, yani watu kiziangalia tu mandazi yake yako hudhurungi kweli, yani ukikata hukuti hata tundu ndani, yani yamejazia. Anasema nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Sasa nitapata na akili. Basi alitoa katika matunda yake akala. Wala hakusema nyoka akasema Adam alichume alile, ana uchu wa kula, hajalila siku nyingi, analiona miaka mingi. Hakusubiri kwamba Adam, kuna jamaa ameniambia ili tunda eti tule linafaa, tutakuwa kama Mungu, tutafanana na Mungu. Alipolitoa tu akala. Alafu inawezekana alipokwenda kwa mume wake akasema, mume wangu, mume wangu Adam, surprise. Nini? Wewe subiri tu, kuna tunda. Likoje? Ili kula wewe onja tu, kula wewe onja tu. Adamu naye akala. Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wakajiona wako uchi. Ghafla sauti ya Mungu ikasikika bustanini, jua limepunga, Mungu anakuja. Wao wakakimbilia vichakani kwenye migomba, sijui kwenye nini, wakajificha kule, wakavaa majani. Tena uso wa Mungu hautamaniki tena, wamekula. Yaani kukutana na Mungu tena hapana, wamekula. Kuna watu wamekula chakula, maombi ya kafa, hawawezi kuomba tena. Hata ukiambiwa wafunga hawezi, kwa sababu walikula chakula wakafanya agano na mashetani. Mungu tena, hamu ya Mungu ikaisha. Ile namna ambayo walikuwa wanamtamani Mungu wajifunze neno la Mungu ikaisha. Wapo hawana hamu tena ya ibada. Ikabaki sasa tu wananing'inia hewani na siku yao ni Jumapili tu basi. Wakaanza kukimbia uso wa Mungu. Shida ni nini? Wamekula. Wamekula. Kuna mahali unapata shida. Lakini inawezekana ukweli ni chakula. Sababu adui alivyojieneza, amejieneza mpaka kwenye chakula. Kama Mungu anajua chakula kina nguvu ya kufanya agano, mashetani wanajua kuna nguvu ya kufanya agano kupitia chakula. Na wanaume wengi wametekwa na makahaba kwa sababu ya vyakula. Walikwenda wakapewa chakula, walipopewa chakula wakakamatwa mioyo yao, hawezi kutoka. Kuna watu wamekuwa wanafanya vitu haviendi, mambo hayaendi, tabia zao zimebadilika kwa sababu wamekula chakula. Wamekula chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikula chakula.
Hebu tuangalie kitabu cha Hesabu. Okay, ngoja nimalizie mstari. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti. Wamekuwa uchi kwa sababu utukufu wa Mungu umefanya nini? Umeondoka. Chakula kinaweza kuondoa nguvu ya Mungu ndani yako. Kinaweza kuondoa utukufu wa Mungu ndani yako. Chakula kinaweza kuondoa shauku ya kumpenda Mungu kwenye moyo wako. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Yani walikuwa wakisikia sauti ya Mungu ikija, nao wanakimbia, wanakwenda kukutana na Mungu. Sasa siku hiyo wamesikia sauti ya Mungu, wanarudisha viuno kichakani. Hamu haipo tena, wamekula. Hebu tuangalie Hesabu 25 mstari wa kwanza. Kwanza wa kwanza. Kuna kitu hapa nataka nimalizie nikiweke sawa. Ngoja nikupe siri hapa. Tutakwenda kumshukuru Mungu, tutaendelea wiki ijayo na ujumbe huu. Wiki ijayo tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Tutaanza kuharibu misingi ya vyakula vya kipepo na mashetani, halafu tutakwenda kula chakula cha Bwana pamoja. Mungu ananiambia kuna kitu kitatokea katikati yetu. Kuna watu maisha yao hayatabaki kama hivi, hayawezi kubaki kama hivi. Kuna watu Mungu anakwenda kuwafanya kuwa majiant kwenye ulimwengu wa roho, na wengine watakuwa majiant kwenye uchumi. Kuna watu Mungu anakwenda kuwakuza na kuyatangaza majina yao. Lakini lazima tupite kwenye matengenezo. Hakuna mtu asiyefaa kuwa mtu fulani. Kila mtu anaweza kuwa mtu fulani, lakini ziko ngome. Moja ya hii ni ngome. Basi Israeli akakaa Shitimu. Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moab. Kwa nini? Kwa kuwa, yani kwa sababu walialikwa hao watu wakaenda sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula. Watu wakafanya nini? Roho zikawaingia. Wewe binti unayependa chips za kununuliwa na watu, wewe unakuta nini, naomba chips, alafu anakununulia sema tule pamoja, sahani pamoja, alafu mnaweka pale mnakula na yeye. Ole wako, hilo ni agano. Siku atakapokuwa anakutaka kwenye eneo lingine, hutakuwa na ujasiri. Umefanya agano na chakula. Chips, chipusi. Ukisema chipusi ni viazi tu vya Mbeya. Ukisema chips mtu anachanganyikiwa, naona kama si haleluya, chips ni viazi. Ukisema chips mayai watakupasua. Kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao, watu wakala chakula. Baada ya kula chakula hakukuwa na hofu tena ya Mungu, wakaisujudu miungu tena. Anasema kwa kuwa walialikwa, lakini anasema kwamba wakala chakula. Baada ya kula chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Twende. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori kwa njia ya nini? Sema vizuri mpendwa, kama unaelewa. Ukiongea na mimi unajisikia kwamba imekaa vizuri. Anasema hivi, ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori kwa njia gani? Chakula.
Kuna kapepo kanakusumbua, kanakutesa, kuna hali iko kwenye mwili wako inasumbua akili yako, umepambana haiwezekani, umepigana vita ya kila namna na toba ya dhambi za kila namna. Sikiliza nikwambie na kutangazia, hakuna dhambi inawezekana, kuna kachakula. Funga vitabu vyako, simama kwa miguu yako. Tutaendelea wiki ijayo. Niseme, inawezekana wewe unanisikiliza kwa njia ya YouTube na unatamani kufuatilia ujumbe huu, fuatilia kwenye YouTube, kwenye Instagram, na mitandao mingine ambayo tupo. Somo hili litakusaidia sana kwenye maisha yako. Umeteseka, umehangaika sana na umetafuta namna ya kupata ufumbuzi kwenye hicho unachopitia na haiwezekani. Shetani hapigani upande mmoja, ana njia nyingi. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, hatukosi kuzijua hila zake. Chakula ni moja ya hila zake, na hiyo nayo tunaijua. Karibu praise and worship. Inawezekana hujaokoka, uko hapa, nimekusisimua, umeelewa, lakini hutatoka kama hujaruhusu Simba wa kabila ya Yuda aingie kwenye moyo wako. Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndiye atupaye kushinda na zaidi ya kushinda. Pokee Yesu leo. Hata kama unanisikiliza kwenye YouTube, hatua ya kwanza, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Itakusaidia tutakapokuwa tunafika kwenye hitimisho ya huu ujumbe, utatoka mahali ambapo adui alikuwa hataki utoke. Naomba usimame, nyosha mikono yako, nataka tuombe maombi haya pamoja na nyinyi, praise and worship. Nyosha mikono yako, nataka tuombe namna hii. Nataka tutoe tangazo hili hapa. Kama naona tusikiliza kwenye YouTube kwa njia yoyote ile, na ushirikiane na sisi. Sema maneno haya. Sema, e Yesu, umenifunulia siri hii, ni kwa sababu unataka kunitoa kwenye agano la chakula, unataka kunitoa kwenye utumwa wa miungu waliojiunganisha na mimi kupitia lile tonge na kupitia kile kinywaji. Kwa damu ya Yesu, sikia ye adui, kuanzia leo utakuwa dhaifu, hautakuwa na nguvu tena, maana nimeijua siri ya nguvu zako. Na sasa Bwana atakuponda kichwa kupitia mkono wangu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika tumbo lako. Praise, naomba mshuke chini. Usikose muujiza. Unapohudumia wengine kuna hatihati ya wewe kukosa kitu. Shika tumbo lako. Mungu huwa anawatapisha mashetani kama joka. Roho wa Mungu huwa anaweza kuwatapisha watu wake takataka ambazo zilikuwa zimejificha kwenye matumbo yao. Sema, e tumbo langu, hautabakiza akiba ya agano la chakula cha mashetani kwa damu ya Yesu Kristo. Chakula cha mashetani na mashetani wanaokisimamia, kuanzia leo maskani yenu ninayabomoa, hayatakuwepo katika tumbo langu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Akiba ya chakula cha mizimu hamtabaki tumboni mwangu kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanasikia tumbo lao linavurugika, tumbo lako linavurugika, adui anaondoka. Jiachie, fungua nafsi yako, jiachie. Na ukiiona ujue wapo. Kwa hiyo amini kwamba wapo, hiyo hali sio ya kawaida. Ukigundua tumbo lako linavurugika, ujue wapo mashetani. Kwa hiyo usikubali kukaa nao wala kurudi nao.
Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu utakasaye nafsi na miili yetu kama roho zetu zinavyotakaswa. Watu hawa wanaishi katika mwili, na mwili ni nyumba yako, mwili ni farasi wako, mwili ni punda wako. Mungu, ponya miili yao na mashambulizi ya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi toka tumeingia katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya chakula kizuri cha neno lako ulichotupa. Sasa tutamponda adui kichwa chake ambacho ni chakula alichojijengea na kufanya agano na sisi katika maisha yetu. Ugumu hautakuwepo tena, njia ile itafunguka, upenyo uliokuwa hauonekani utaonekana juu ya maisha ya watu wako. Bariki watu wako waliopokea neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.